Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Sabasaba 2023.
Kwa niaba ya taasisi ya AICC ambacho ni kituo cha mikutano ya kimataifa hapa nchini Tanzania kilichoko Arusha, naomba niukaribishe katika banda letu hili la Sabasaba. Na kama jinsi mnavyoshuhudia, tuko hapa chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tukiwa na wenzetu pia wa taasisi mbalimbali. Kama mnavyoshuhudia, tunao APRM ambao ni kituo pia cha kuweza kujitathmini katika utawala bora hapa Afrika. Kama viongozi wa Afrika walikaa wakaamua ya kwamba ili Afrika iweze kuendelea inabidi iweze kujitathmini yenyewe katika kuwa na utawala bora barani Afrika, na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wana mandate hiyo, na pia tuko hapa ili kuweza kuonyesha Watanzania nini tunafanya. Lakini pia tuko na wenzetu wa Chuo cha Diplomasia CFR ambao ili kuweza kuendeleza diplomasia ya uchumi hapa nchini Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki una jukumu la kueleza umma wa Tanzania jinsi gani uchumi, diplomasia ya uchumi inaweza ikaendelezwa, na hapa nchini Tanzania iko chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini pia nyumbani kwetu AICC, sisi ndio ni mandate ya kuendeleza na kuendesha utalii wa mikutano hapa nchini Tanzania. Na leo ningependa kushare habari nzuri na Watanzania wenzangu ya kwamba kabla ya sakata la Uviko 19, Tanzania ilikuwa ni nchi ya 13 katika Afrika katika kuendeleza mikutano hii hapa nchini hapa Afrika. Lakini baada ya kazi kubwa ya serikali ya awamu ya sita ya kuifungua nchi na kuitangaza Tanzania kimataifa, mikutano hii imeendelea kuja hapa nchini Tanzania kwa wingi. Naomba ni share na Watanzania wenzangu ya kwamba mwaka 2022 data zinaonyesha ya kwamba Tanzania ilikuwa ni nchi ya 5 katika Afrika na imepanda kutoka nchi ya 11. Hii ni juhudi kubwa sana ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua nchi. Lakini pia sisi kama AICC tuliona fursa kubwa ya kuwavutia watu wanao organize mikutano hii. Na hivi karibuni tumemaliza mkutano mkubwa kabisa unaowaleta madaktari kutoka dunia nzima, walikuwepo Arusha, nchi zaidi ya 107, delegates 1200 wamelipa zaidi ya dola 380,000 katika kituo chetu, hii ikiwa ni mchango mkubwa wa sekta yetu katika uchumi wa nchi. Wamelala, wamekula, wamesafiri, wamefanya shopping. Hii ndio mchango mkubwa unaoletwa na utalii wa mikutano hapa nchini Tanzania. Lakini hiyo sio peke yake. Hapa hapa Sabasaba tumeendelea kupata wageni ambao wataleta mikutano yao. Baadhi ya mikutano ambayo itakuwepo ambayo tulisha confirm ni mmoja kati ya mikutano ya vyama vya taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa Afrika. Mkutano huu utafanyika AICC wiki ijayo, utaleta watu zaidi ya 600 kutoka katika nchi zote za Afrika. Hii ni juhudi kubwa katika nchi yetu ya kuvutia mikutano hii. Lakini sio hiyo tu. Mheshimiwa Rais mwezi huu wa 7 atakutana na marais wenzake kutoka nchi za Afrika katika mkutano unaitwa Human Capital. Mkutano huu utafanyika hapa Dar es Salaam katika kituo chetu cha JNICC. Lakini pia Mheshimiwa Rais pia kwa kufanya kazi na Wizara ya Kilimo anatuletea mkutano mkubwa sana unaoitwa Africa Food System Summit, utafanyika mwezi wa 9. Mikutano hii itakuwa na watu zaidi ya 3,000 hapa Dar es Salaam. Mahoteli yatajaa, vyumba vingine vitajaa, restaurant zitauza, vyombo vya usafiri vyote vitafanya kazi kubwa ambayo ni multiplier effect ya uchumi wa mikutano. Sasa unaweza ukajiuliza nini faida ya utalii wa mikutano hapa nchini Tanzania? Naomba kuwashirikisha Watanzania wenzangu ya kwamba data zinaonyesha mikutano kama hii inapokuja Afrika, delegate mmoja anatumia kama dola 420, lakini wanapokuja Tanzania wanatumia zaidi ya dola 600. Sio kwamba sisi ni ghali, yani Tanzania ina vitu vingi ambavyo delegate huyu akija anakwenda kuvitembelea. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya Watanzania wenzangu tushirikiane kuwakarimu wageni kama hawa ili wanapokuja Tanzania watumie pesa nyingi zibaki hapa kwetu. Tunaelewa sasa hivi changamoto ya fedha za kigeni kama dola za Kimarekani. Tunapopata wageni hawa wanalipa pesa za kigeni. Kwa hiyo tuwakarimu vizuri ili wakitupa pesa za kigeni Zitusaidie kama taifa kununua vitu ambavyo tunatumia pesa za kigeni kuweza kuvi-import. Leo hii tunanunua mafuta kwa pesa za kigeni. Sasa tukiusapoti huu utalii wa mikutano, hizi pesa za kigeni zitaingia katika kufinance vitu ambavyo havitutengenezi hapa nchini Tanzania. Kwa naomba niwakaribishe sana Arusha, niwakaribishe sana JNICC mnapokuwa na mikutano, hasa wenzangu viongozi wa taasisi za serikali. Kwanza tulipe madeni tunayowadai ili tuweze kujiendesha kibiashara. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu akifunga bunge la bajeti alitukumbusha ya kwamba taasisi za serikali zilipe madeni. Na mimi natoa wito kwa wakuu wa taasisi za serikali wenzangu, pale unapodaiwa dawa ya deni ni kulilipa. Kwa hiyo tunaomba mtulipe ili tuweze kujiendesha kwa faida na hatimaye tuweze kuvutia mikutano mingi itakayoleta fedha za kigeni hapa nchini Tanzania na tuweze kujiendesha kwa faida. Cha mwisho ni waombe wa Tanzania wenzangu, ukiangalia utalii wa mikutano duniani kote, mikutano hii inachangia sana katika swala la ajira, lakini kuendeleza sekta mbalimbali za uchumi. Kwa kuliona hilo, taasisi ya AICC tumejipanga sasa kuwekeza katika kituo kikubwa cha mikutano cha kimataifa kitakachoitwa MKICC. Ni kituo kitakuwa cha kisasa chenye ukumbi wa kuchukua zaidi ya watu 3,000, kitakuwa na eneo la maonyesho la zaidi ya square mita 10,000. Tutajenga hoteli mbili za kitalii on site ili wageni zaidi ya 1,000 waweze kulala pale. Lakini pia tutawekeza katika taasisi zingine kama maduka makubwa ambayo wageni hao wakija watafanya shopping ili zile fedha ambazo wamekuja kuzitumia Tanzania zibaki katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa naomba sana support yenu wa Tanzania wenzangu ili tuweze kufikia azma ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa awamu ya 6 ya kuibadilisha Tanzania na kuongeza diplomasia ya kiuchumi ili mchango wetu uweze kuonekana katika uchumi wa Tanzania. Kituo hiki cha MKICC kitajengwa katika jiji la Arusha. Tuna ardhi ambayo ni zaidi ya heka 90. Tumeendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha ambao watatuletea wataalamu wa kusaidia kuandika business case ambayo ikipelekwa benki tuweze kupata fedha. Lakini pia sisi kama kituo tunajiandaa sasa kuweza kuandika a very nice business case na kuweza kuwasensitize wakazi wa mji wa Arusha na miji inayozunguka wajiandae kupokea wageni wengi katika mji huu ili tuweze kutangaza utalii wa nchi yetu, lakini pia diplomasia ya uchumi iweze kuendelea.
Sabasaba 2023, Tanzania, mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.